Tumwa chapati, eh.
Nakuelewa eh.
Ushanielewa? Kwa hiyo lakini mtu aliyenivutia kabisa nikasema now na mimi nataka nifanye hiki kitu alikuwa ni Professor Jay, kwa sababu kwangu mimi, kwa mipangilio yangu ninayoipenda, midondoko yangu ninayoipenda, message ninazozipenda, utashi wa mtu ninayempenda na kukubali, Jay ndio niliona sasa mbona huyu ana rap vizuri sana. Ushanielewa? Hata Hashim Dogo alini inspire kwa sababu kuna muda mimi nijiuliza, ukirudi ngoma ya mwaka 99 ya KR na ya Hashim, unajiuliza huyu Hashim yeye alikuwa inspired na nani? Mbona yeye Mnyamwezi toka kitambo anapanga maneno hivi afu huyu, lakini oh, nikagundua okay, wako inspired na mazingira tofauti. Huyu mwingine Umarekani mwingi, kwa hiyo access ya kuona vitu vingi ambavyo vitampa yeye exposure, alikuwa na access hiyo.
Ndio.
Lakini akina KR huku tumeanza hata redio hakuna, kwa hiyo hata kujifunza ni nini, ilibidi tuimbe kile ambacho tunachotoka nacho Uswahilini.
Ndio.
Ndio maana unaona Temeke waliweza kutengeneza njia yao na watoto wa Kishua, brother yangu nani Gwamaka pale na Mheshimiwa Hamisi wakaenda kiupanga upanga Kinyamwezi, kuwa tofauti na watoto Temeke, lakini yote ilikuwa mizuka tu kwa sababu yote ilikuwa mizuka tu kwa sababu walikuwa wanatengeneza, ndo mabulldozer alikuwa akitengeneza njia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Jay nilikuja kuwa shabiki yake mkubwa sana kuanzia albamu yao ya Hard Blasters Crew ile HBC Funga Kazi, mpaka Jay alivyokuja na Machozi Jasho na Damu, akaja kutoa Mapinduzi ya Halisi, akaja kutoa Joseph, akaja kutoa nini sijui Jesco Dagama ikutokaga Aluta Continua, hizo albamu nyingi sana.
Yeah, of course, Aluta continue.
Lakini ikaenda ikafika hatua nikaona okay, kuna vitu pia nilikuwa navikosa kutoka kwake, nikawa najaribu kutafuta na watu wengine. Ndio maana mimi kibongobongo huwa napata wakati mgumu sana kumpata rapper wa kumsikiliza. Umeona? Ndio maana unaona kama sasa hivi naona Conboi at least anaweza akawa na vitu anasema au kuna vitu akiongea vina click, au sio?
Nice. Nice.
Yeah, kwa hiyo shout out kwa Jize, shout out kwa Rhino kwa kumrudishia hiyo hood, love ya kutoka hood na kumfanya mchizi ajifeel so hood.
Yeah. Nataka kitu cha kwanza kabisa Nikki leo uniambie kuhusiana na albamu yako ya Katiba Mpya, ni Katiba Mpya yenyewe.
Yeah.
Nataka uniambie umuhimu wa Katiba Mpya. Unajua kwa mimi nilivyosoma niliambiwa fasihi simulizi ni rahisi kumfikishia mtu ujumbe kwa sababu fanani ana nafasi ya kukosoa papo kwa papo. Yaani anaweza akasema kitu leo na kesho akarudi akasema. Tofauti na andishi ambayo ili ukosoe kitabu itakuchukua miezi 6.
Yeah, inabidi uje na research kwanza zilizokamilika, alafu ndio ukakosoe watu wengine ambao washafanya research zao.
Ndo, asante.
Yeah.
Lakini hii tuna uhuru. Nataka uniambie umuhimu wa Katiba Mpya kama msanii, kama kijana.
Kwanza labda niweke sawa, watu wasije waka confuse wakajua labda kwenye ile michakato ya kisiasa inayoendelea ya katiba ile ya nchi ya wananchi ni tofauti. Mimi ni msemaji wa mtaa, kuna watu wanajiita marais wa ghetto, rais wa kitaa, si nini. Ina maana kuna street government au kuna ile serikali ya mizuka, si umeona?
Serikali kuu wanaita ile.
Hasa zile wauni tunaziita governmental, yani the crazy government. Umeshaona yani kwamba yani wewe unaona kama hawa vichaa, lakini hawa kuna miongozo ambayo inafanya waendelee kuishi vizuri na kusocialize na societies zao.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo mimi the collective mental anatomy ya vile vitu ambavyo vinatokea mtaani, ambao mimi ni mmoja wa wale watu wanaokaa. Kwa hiyo mimi nishasema kwamba mimi ni choice of the choiceless and the voice of the voiceless.
Voiceless, yeah.
Yeah, tunaweza kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukizungumzia umuhimu wa katiba hapo unazungumzia sasa katiba ya Unju au katiba hii hiyo?
Mi nataka wewe uwe huru kwa sababu tayari tuna katiba mpya mbele yetu, na nimeuliza umuhimu wa katiba mpya nikijaribu kufikiria, nikijaribu kuona kama kuna research yoyote umefanya au unataka kushare chochote na sisi.
Je? Haya, labda mimi nitasema labda I'm not trying to be biased. Kwa mfano vyombo vya ulinzi na usalama labda, si ndio?
Ndio.
Mimi huwaga ninakwazika, labda unafika sehemu unaenda kuomba huduma labda kituo cha polisi au hata kutoa tu mashtaka au sijui nini, alafu unafika pale unakuwa harassed as if wewe ni mhalifu, kumbe wewe kuna ndugu yako ndio yuko ndani umekuja kumuona, lakini kuna zile kaa pale sio nini. Kwa hiyo vitu kama katiba mpya vinaweza vikaambiwa, jamani, kwa nini jeshi letu labda la polisi lisitoke kuwa kwenye police force ikawa police service? Kuna nchi zingine zipo ambapo ile ni huduma, unajua ni huduma ya ulinzi na usalama kwa raia.
Ndio.
Hauwezi kukuta mtu mzee na heshima zake, kuna wamama wagonjwa wanakuja kuangalia tu, unawafokea fokea tu kama vipi, hawajafanya chochote, hata kama sio utaratibu. Kwani ukifanya hivyo ndio unakuwa professional? Umeshaona hicho kitu kimetokea hiyo situation jana. I was harassed na sikuipenda, lakini okay, let's go back and forth. Vipo vitu vingi yani.
Sasa huku tutazama sana kule ambako sidhani kama wewe utakuwa na muda wa kusema hivyo, si ndio?
Kweli.
Ehe, kwa hiyo mule tumeongelea transparency, kwa mfano chaguzi zinazofanyika sehemu ambazo unaona hakuna haki ilitendeka, lakini hakuna mtu atasema hivyo vitu kwa sababu pengine labda midomo yetu ilishonwa na sindano za kushonea makoti au magunia ya mkaa. Ushanielewa? Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa sana kutokana na mabadiliko, yani ili tuende sawa na dunia vile inavyotaka. Umuhimu ni mkubwa sana. Nafikiri labda itakuja kuwa semina nyingine, na nimepata baadhi ya mialiko pia kwa watu ambao wanafanya hiyo michakato, watahitaji mawazo yangu. Labda nikienda huko ndo watanisikia zaidi. Kwa sasa hivi hapa tuichambue tu katiba ambayo ni albamu yangu.
Nakuelewa.
GMA.
Nimekuelewa sana. Na kabla hatujakwenda kusikiliza hata wimbo mmoja, nitaka nijue hii namba 4 hapa, Sitaki Maua Yenu, ambapo imetengenezwa na imeandaliwa na Black Ninja.
Yeah.
Kuna wimbo wa Roma unaitwa Nipeni Maua Yangu.
Hata Wabafu Jizinga. Jizinga pia ana wimbo wake unaitwa Nipeni Maua Yangu pia.
Okay?
Yeah.
Kwa nini tumekuwa na hii anwani katika santuri yetu?
Hiyo ya Sitaki Maua Yenu.
Ndio.
Kama kwa sababu ni skit, by the way, it's not a song as a song, eh. Ile ni skit. Ile nimejaribu kukusanya kwamba kukusanya kuna sauti za malegend wengi sana. Kuna J Mo, Olodice, Professor J, Sugu, nani, they are all talking about Unju. Umeshaona? Kwa hiyo zile credit zile za wale mabulldozer waliotengenezea sisi njia, mi kwangu ndio zinazifanya niendelee kuendelea, kwa sababu nyie hata kama ukinidharau mimi, unayemkubali wewe, mimi ananikubali. Kwa hiyo ina maana wewe kuna tatizo tu lako binafsi unao na mimi, lakini unajua kabisa mimi simpendi Unju, lakini namkubali sana Wani, lakini Wani anamkubali sana Unju. Kwa hiyo unajikuta yani unanikubali kiaina ile.
Nakuelewa.
Umeshaona? Kwa hiyo hayo yaliyoongelewa yote ni heshima na upendo ambao watu wanaonionyesha katika utendaji wangu wa kazi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sihitaji zaidi ya kitu hicho, ni upendo na heshima. Maua yenu siyataki, kaeni nayo. Umeshaelewa? Ndio maana ya kusema hivyo.
Ndio.
Hiyo maua yenu nyie kaeni nayo, ila upendo na heshima ambao upo kwa ajili ya culture, hicho ndio that's something that keeps me going.
Sawa, kuna kazi inaitwa Girl. Tupo na Atan hapa ndani.
Yeah.
Hem, tuanze kuisikiliza hii kazi kwanza.
Hiyo girl ni ngoma ya mapenzi. Yeah, inahusiana mambo ya kimapenzi. Sema si unajua mapenzi yetu sisi magangster.
Unajua kwa nini nimechagua hii?
Ehe.
Kwa sababu ya ile comment ya wadau. Nikki Mbishi tunayemkubali sisi ni wa Playboy.
Ai, sasa iko vipi? Ile girl kwanza shout out kwa mwanangu Black Ninja, au sio? BBC pale Boom Bap Clinic, yeye ndio amesaidia hiyo kitu. Alafu by the way hiyo chorus yenyewe humo ndani itakiwa niimbe mimi mwenyewe, ila katika kutoka toka nje pale studio kujisaidia ni nini nakutana na dogo moja aitwa Atan.
Ndio.
Atan Africa, nafikiri unamfahamu.
Namfahamu sana hata.
Kwa hiyo yule jamaa ametisha humo ndani. Nafikiri tuwape nafasi kwanza watu waisikie.
Sawa. Kuna kazi inaitwa Legend in the Making.
Jie jie.
Nimekuona mara nyingi sana Nikki unatembea na hii anwani. Mara nyingi sana nimekusikia na nimekuona.
Yeah. Yeah, unajua ilibidi hiyo hata kuna ile verse sema the legend and the legend in the making, sijui ni nini. Sehemu nyingi sana nimetaja legend in the making kwa sababu sehemu nyingi ninazokwenda ninapofanya interview wasanii wadogo nao kutana nao wengine they call me legend, lakini sasa mimi sipendi kuitwa hivyo, kusema no no no. Hata wengine ambao unaona Kongo, unajua Nikki, you're now on your way to a legend.
Yeah.
Nikamwambia no, I'm not a legend, I'm a legend in the making. Labda someday I'll be a legend. Lakini kwa sasa hivi if you call me legend, hiyo unakuwa wewe umeamua, lakini I'm a legend. I'm just a legend in the making.
Kwa nini unaona bado haujafikia hadhi ya kuitwa legend?
Ni
Kwa sababu tukiangalia kuanzia acha kule 2008 ambapo ulikuwa unajitafuta, baada ya Nikki Mbishi kujipata 2009 na 10 hapa mpaka leo tuna wimbi la watu ambao walipenda mlichokifanya.
Walikuja kwanza, wengine walikuja wakaimba na sisi na wakatuacha, tupo.
Ushaelewa, eh? Na wengi wako inspired na nyinyi kwenye utamaduni na nje ya utamaduni. Sasa mimi nilidhani hii ingetosha kukufanya we kuwa legend. Sijui kwa nini unaona bado vilemba hivi havitoshi.
Bado kwa sababu sasa mimi ukiniita legend, unajua kuna young legends wale sawa. Kwa mfano mtu kama Mr Blue ni legend kwa sababu Mr Blue ameanza kujulikana mwaka 2003, long time, yani ni umri wa mwanadamu ambaye Tena vitoto ambavyo vinamiliki simu siku hizi, hata pengine tunabishana bishana navyo huko mitandaoni, na wengine washaolewa, wengine wana majukumu na nini, ushanielewa?
Yeah.
He's a young legend. Sasa ukiangalia kama Nyandu Tozi ni legend kabisa, kwa sababu kuna watu wameanza muziki Nyandu wamemkuta, ingawa unamuona Nyandu mdogo.
Mdogo mdogo eh.
Kwa hiyo legendary, mimi nafikiri hiyo legacy inajengwa sana na ile ya hali ya kwamba kwanza katalogi yako ina size, yani size, the size of your catalog and discography. Kwa mfano unakuwa kwa shout out kwa maniga nani, Abasi.
Okay.
Abasi, jina Imamu Abasi ni jina kubwa sana, lakini you have never heard an album from Imamu Abasi, lakini is one of the legends na kazi zake unaweza kuta tu ni mitaa ya kati, labda baada ya mahesabu hapa na vile. Sasa tulikuwa tunahitaji uwe full legend. Umeona Sugu ana album ngapi? Umeona sijui nani ana album ngapi? Kwa hiyo juzi nilisema kuna watu wengine unaona wanaweza kaitwa ma legend, lakini kama wanashindwa kuutumikia ule legend. Kwa hiyo kabla mimi sijapewa huo nikashindwa kuutumikia, let me call myself the legend and the making.
Nice. E bana, hiyo kazi inabidi tuisikilize saa hizi, na natumai humu ndani kuna vitu vingi sana vinajifungua, maana sanaa ukiielezea unaelezea kwa muda mrefu, dakika 3 tu zinazungumza yote hayo ambayo mliyazungumza kwenye interview nzima.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kazi ya Kanabino.
Oya, humu ndani kuna huyo chalii bwana huyo. Huyo da, huyo wajiangalie sana huyo.
Kanabino. My God, Kanabino.
Yeah, kana bino con bize, con boy.
E bana, unamzungumziaje huyu mtu huyu? Maana jana hapa tulichukua dakika zetu kama 15 akawa anazungumzwa yeye tu. Siku ya pili tena leo.
E bwana, e bwana, e bwana, huyo ni blessing. Na muda wako ukifika mwanangu, hata watu wagalegale kwenye mbigiri hawezi zuia.
Eh?
Huyo ni blessing yo chalii. Mungu amfungulie.
Sawa.
Yeah.
Hii tuisikilize. E bana Nikki, mimi huwa nafurahi sana kuwaona mna, unajua wewe ni tofauti na watu wengine.
Kwanza ngoja ngoja, let me cut you short kabla hujaendelea.
Ndio.
Unajua wewe haupati tabu sana kuongea na mimi wala mimi sipati tabu kuongea na wewe, kwa sababu ukiacha hapa ofisini tunakaaga maskani. Kwa hiyo tuna story nyingi tushazimaliza maskani, huku tunakuja kuzirudia tu.
Kweli, kweli, kweli.
Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana inakuwa rahisi hivyo. Practice makes perfect.
Vitu vinakuwa perfect. Mimi napenda sana kuwaona mnaondoka na watu ambao wamekuja nyuma yenu.
Yeah.
Na hii inatufanya watu wa hip hop tunatofautiana kidogo na waimbaji wa Tanzania, kwa sababu wao matabaka yao yametengeneza utimu na sometimes pia hawashirikiani katika baadhi ya mambo kama haya.
Yeah, kweli.
Na hii inatufanya tunakuwa na nafsi zilizokunjuka kama wadau. Tunaona kabisa kwamba kina Nikki Mbishi bado wanaendelea kuzalisha watu na wanaendelea kupush ambao wanawakuta pia hapa katikati.
Yeah, man.
Unadhani kwa nini kwenye hip hop kuna tofauti kidogo na waimbaji? Hip hop love ni kubwa sana tofauti na waimbaji, beef zao ni hatari.
Afu hata hayo mambo yao wao wanaosema waimbaji na hizo beef beef zao. Yani mimi nishai kuuliza, mnasema fulani ana beef na fulani. Chanzo cha beef yao ni nini? Okay, na mwisho wao ni nini yani? Kama ni kibiashara, hiyo biashara watafanya lini au mpaka mtu afe ndio waje kupiga biashara, umeshaona?
Ndio.
Kuna vitu lazima viende viwe vina mwisho. Kwa mfano kama mimi I don't fake the funk. Ushaelewa eh?
Yeah.
Yaani uwaga unavyoniona mimi yani ndo the real G, yani ndio hivyo hivyo nilivyo. Utaponikuta maskani, wala huwezi kunikuta sijui nimepiga piga picha sijui wapi wapi. Kuna watu, mimi na mwanangu aitwa Beka Title huyo. Beka Title katembelea Instagram yake, hamna sehemu ambayo unaona mazingira fulani loko kapiga picha. Lazima kuwe kuna gorofa kali, mandinga makali, unawaogopesha watu kule, wanaona Beka huyu noma, mtu hatari, lakini ukikuta labda tunakuta guu vumbi. Kwa hiyo mimi I'm not like that man nigga. Mimi na enjoy kuwa vile nilivyo na mazingira jinsi yalivyonifanya mimi na nini na kila kitu. Ulikuwa ukisema?
Nilikuwa na kuhusiana na kwa nini tuna love sana kwenye rap kuliko,
Kwa sababu tunaishi uhalisia.
kwa sababu tunaishi
Yeah. Alafu hatusumbuani. Ngoja nikwambie, mtu yeyote atakayeathiriwa na kirusi cha hip hop tu, naye anaingia kwenye tabia ya kuishi kiuhalisia.
Ndio.
Wapo wabana bana pua wengi wanaomba nitumie ile, hususan kwa wale wote ambao niliwaambia tufanye kazi wakaniletea mabonye. Shout out kwa maniga Bele 9 au sio, kwa Atan kama hivyo alivyoshiriki. Sasa umeona watu niliokutajia au Beka Title mwenyewe pia. So umeona watu ni hip hop wao.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana hata One Call Away wamekuja tena, wana appreciate na they are very proud wakisikia wanakuja kufanya kazi na mimi. Na kuna wengine wapo hata tuliwatoa kabisa kwenye huu mziki, lakini ikawa ukipiga simu zetu njoo tufanye kazi hawashiki. Sasa hivi na wenyewe hivi tunaanza tena kuitana itana tena, oh, nina kazi yangu, nina kazi yangu. Na shout out pia kwa malegend wote ambao tunawaheshimu na nimeomba ushirikiano wao, wengine wakaniletea siasa na kujifanya wao wako busy sana. Ipo siku na wenyewe watakuja, kwa sababu kwenye event yao tushashiriki sana, hiyo watajijua wakina nani. Ila kama kuonyesha ushirikiano tu, kipimo ulichonipimia ndo ninachokupimia.
Kama ulinikataa.
Oya, wazee wa Nongo wanakwambia ukuja kwenye birthday ya mtoto wangu, siji kwenye msiba wa mama yako, yani ndio hivyo.
Asante.
Umemtaja Belle 9 na tuna kazi inaitwa Corporate.
Yeah, corporate. Sasa mimi napenda kuita corporate.
Corporate.
Yani kama issue labda ya kukopa inaweza ikawepo humo, lakini.